Zenu, karibuni katika channel yangu. Jina langu ni Hajra na leo nitakuwa nafanya video ya kuongea Kiswahili kwa masaa 24. So kama ni wapya katika channel hii, jina langu ni Hajra, na nipo China na nafanyaga video za kuonyesha ni vipi tunaishi huku China na nini. So kama video hizo mnazipenda, naombeni msubscribe, like hii video na yeah, nikichanganya maneno kwa Kizungu kidogo samahanini. Niko China miaka mingapi sasa? Miaka karibia 4, na huku mtu naongea naye Kiswahili ni Halima peke yake. So yeah. So I naongea English like 99% of the time, so it's kind of hard, vigumu mimi kuongea Kiswahili fluently unless kama niko namuongelesha mtu ambaye hajui Kizungu, then nakuwa naweza kuongea. Yeah. But yeah, so leo ni siku tu ya kawaida hapa. Nitakuwa sijui kama sina uhakika nitakuwa nafanya nini. I think nitapika leo. Video nyingi tunakuwaga nakula nje. Leo nitapika, sijui nitapika nini. Nilikuwa na hamu ya mikate ya maji, so labda nitapika mikate ya maji. Alafu nilikuwa nafikiri ku paint, maybe nitawaonyesheni ninavyo paint kidogo. So yeah, kama mnapenda video za mimi kuongea Kiswahili, naombeni msubscribe, na kama hii itapata views nyingi nitafanya video nyingine ya Kiswahili. Yeah, so tuendelee na video.
Okay, so sio nipike mikate ya maji sasa hivi. Halima, una njaa?
Yes.
Unataka mkate maji? Unataka?
Naomba tissues please.
Kasema anataka. Can I say hi? Okay, so let's cook. Where should I put you guys? Nilikuwa nataka kwa Kiswahili. Ngoja niweke kwenye this stand. So tuko jikoni na angle mbaya ya kufilm, lakini napika mikate ya maji. So na unga, mayai mawili, inategemea na mikate mingapi unapika. Mimi napika for just me and Halima. So natumia mayai mawili, unga and chumvi na mafuta. That's all you need. I'm not really gonna show the recipe because it's easy. If you guys want, just comment down below and I'll tell you exactly how I'm doing it. But I'm just gonna fast forward this part. Nilikuwa nataka kuongea Kiswahili. Sitaonyesha kabisa vipi nitavyokuwa nafanya, lakini nitaifanya ni inacheza kwa haraka. Kama mna maswali ambayo mnataka kuniuliza, uniulizeni chini. Na pia Halima alinitengenezea chai ya tangawizi na asali kwa sababu hapa ni kipindi cha mafua, so ni vizuri tu kuwa unakunywa hii, ina like help your throat, inakusaidia. But yeah, so inakusaidia kwa Halima anarekebisha. But yeah, so nitakuwa nakunywa this tea.
Hii chai.
Okay, so niliweka tu kila kitu pamoja. Nilianza na mayai yangu mawili, nikavunja mayai, nikaweka kwenye unga, alafu nitaweka chumvi. Sijui kiasi gani, ninaangalia tu kwa macho. But yeah, nikaweka chumvi, alafu nitakuwa naweka maji, alafu naupiga unga kama unavyopika kalimati vile unavyopiga unga mpaka mabuja yatoke, ili kuwe hamna mabuja. And then nikimaliza hapo nitaosha mkono, alafu nitatumia kwa kijiko ili uwe yani kama maji, isiwe mlaini sana lakini usiwe pia mzito, kwa sababu ukiwa mzito utatengeneza chapati nzito ambazo mimi sipendi chapati za maji zikiwa nzito. So yeah, that's it.
Nahisi kama nimefanya unga mwingi, lakini tutaona. Haya, so ndo nishamaliza kupika mikate ya maji yetu. Like tell me, Niambie what do you think is best kula na mkate ya maji. Kabla sijasema what I think, comment down below. Andikeni hapo chini nini wewe unapenda kula mkate ya maji na nini. Nitakupeni dakika moja alafu nitawaambia ninachopenda mimi. Umeshaandika? Okay. So mimi mikate ya maji na asali. Like mkate ya maji na asali, best combination in my opinion. Sijui kusema opinion kwa Kiswahili, but in my opinion mkate ya maji na asali. So twende tukale. Okay, so hamna meza or anything ambayo naweza kuonyesha ninavyokula, lakini tuchukue mkate na asali. Halima, unataka kula? Wewe si hutaki, right? Njoo uwape honest opinion, cause mimi ndo nilopika, so honey, kwa nini nimefanya hivyo? I don't know. Anyways, Halima, mbona unanicheka?
No, mimi nakohoa. Nini?
Okay, so anyways, mkate wapo na asali, taste test.
What?
I wish mngekuwa mnaweza kuniona, mngekuwa mnaweza kuona like the mkate and everything, but
What is testis?
taste test. What? Unasema kwa Kiswahili au?
No, nimesema testis. I was like, that's what.
I said taste test. Okay, bismillah.
Interesting.
Mkate wa maji mzuri ukiwa like not mzito. Imagine unakula mkate wa maji afu mzito kama chapati. I hate that. Alafu kuna siku sijui nani alipika hivyo, that you know I had to be just nice and be like, it's nice. Lakini I'm honestly jamani, Kiswahili. How do you say picky kwa Kiswahili jamani?
Nini?
Picky.
Chaguzi.
Mchaguzi. I'm picky when it comes to mikate ya maji. Like I like them a certain way. But yeah. Nitakula tu chakula changu. Halima hataki kurekodiwa, so hamwezi kumuona. Alafu I think baadaye nita paint. So okay, so sina kufanya sasa hivi. So nataka kupaint. Nimenunua hizi boxi, ngoja nifungue. Nahitaji mkasi. Nichukue mkasi. Okay. So it's ni sentimita 80 na 100, 180. So let's open. What? Wameniwekea moja tu. Alafu imekaa hapa for a long time. Should I text them? Ha, imeandikwa 2 pieces. Niwekea moja. Nitawa text. So nitawa text, but anyways, for now this is the canvas ambayo nitakuwa natumia. Nilikuwa niko Pinterest na nimeona this picture thing, nita insert hapa, nataka kujaribu. Lakini mwanamke nilomwona ni I think like a white person, so mimi nitafanya a black person. But yeah. Well, actually nataka kujaribu kufanya kama abstract type paintings. Nataka kufanya like different colors and stuff. Rangi tofauti jamani, Kiswahili kigumu. Nataka kufanya like rangi tofauti. So yeah. So kwanza inabidi tuchore tunachotaka kupaint, alafu ndo tuna paint. So ngoja nichore kwanza kwenye hii canvas.
Muda wote I thought I was recording, kumbe I wasn't, but I was joking. Sijui kama mnaona. Hamuoni. Let me just ngoja ni sketch alafu nitaonyesha nikianza kupaint, kwa sababu this is just a boring part. Okay, so ndo nimemaliza kusketch ninachotaka kuchora. Sijui haionekani vizuri hapo, lakini sasa nataka kuchagua rangi ambazo nitatumia. Sina uhakika nataka rangi gani, but sitaki something realistic because kawaida natumia brown na kila kitu, kama painting zangu zote zina brown brown brown. So nitaifanya iwe like abstract or something, kama nilionyesha picha ile naonyesha inspo from. I don't want those colors, sitaki rangi hizo, lakini something colorful. So I was thinking maybe blue au orange au yellow. I want her lips, nataka lips zake ziwe red, that I know. But yeah, so tuone kwanza rangi tulikuwa tunazo, maana rangi zingine zimeisha. So let's see what colors we have. And then brown. Brown. Do I want to do green? Let's see. Tachukua tu. Yellow looks finished. Okay, so we have a lot of blues, orange, yellows. So I might try and use those. I don't know how itakuwa, lakini we'll see. Bismillah, let's try this.
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you. Baby, I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want you, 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 you. I want you, I want you, I want you, I want you. I want you. Yeah, yeah. I want you. Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess.
So from when it left off, simu yangu ilikuwa inajaa space, so nikaacha kufilm, lakini nikabadilisha ile rangi. I didn't like the yellow and the yellow and orange. I did another color. Nimefanya rangi nyingine. Lakini kwanza nataka kwenda, I just get paint on my hoodie. Kwanza nataka kwenda ku-upload a video ya YouTube leo. So kama hamjaona hiyo video, ni vlog, winter vlog in China. So guys, go kaangalieni video ile mkimaliza video hii, la kama hujaiona. Na let me ngoja nionyeshe painting ilivyokuwa. That is what is ilivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi niko na upload tu video ya YouTube. Hii ni a day in the life vlog. I think hii video itakuja baada ya hii, so kama hujaona hii bado, naomba uende ukaangalie baada ya kuangalia video hii. Ilikuwa baridi, so nikaenda kuvaa hoodie nyingine. Ninayo ile ndani, nimevaa juu yake. This is my painting hoodie. But nimemaliza the painting. Hiyo ndo finished product.
Na kulikuwa kuna footage ya kuna siku nilitaka kufanya hii kuongea Kiswahili masaa 24, lakini sikumaliza kwa simu yangu haina charge, lakini nina footage hiyo, nilienda H&M na nilikuwa naongea Kiswahili kila kitu, so nitaweka hiyo footage baada ya hii. Alafu I hope you guys enjoy that. Imeanza kunyesha tu out of nowhere. Nataka kwenda kula. No. Kuvuka barabara napita chini kwa sababu huwezi kupita juu. Honestly nilikuwa nimekuja kuangalia tu, lakini sasa I am so tempted. Kuna hii nini imekaa vizuri, sijui nimetaka. You don't want it, Hajra, you don't want it. Never mind. Lakini ndo naangalia angalia tu nguo. Bam. Si kwa nini lakini siku hizi napenda blazers, like especially rangi kama hii. So cute. Is that cute? Nah, I don't like that. Jeans. I'm sure some of you will be like, Hajra, really that? But honestly, I'm in love. In love with this. So cute. Oh, nilikuwa nataka kuongea Kiswahili, samahani. I really like this. Or the white one. Ignore my oily face. I like this one though. It's like nice and heavy for winter. So thick. It will be so nice. So kulikuwa kuna sale na discount on H&M, so I got something. But nilikuwa nataka kuongea Kiswahili, nimesahau. Samahani. Nilikuwa nataka kwenda kuonyesha maduka mengine, lakini simu yangu inaisha charge na nahitaji code kwenda nyumbani. So inabidi tu niende nyumbani, which is sad because nilikuwa nataka kwenda kuonyesha around this place, lakini siwezi tena kwa sababu simu yangu ikizima siwezi kupata code, so inakuwa nimekwama, so inabidi tu niende nyumbani sasa hivi. Okay guys, so I know that was an abrupt. Kwa nini kwanza naongea Kizungu? Okay, so ndo nimemaliza video yangu kwa leo, na I hope mmependa mimi kuongea Kiswahili and hizi painting zangu. But yeah, I hope you guys enjoyed.